Na mtazamaji wa Global TV Online, ikiwa bado taifa linaendelea na siku za maombolezo baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia Machi 17, 2021. Bado taratibu za kuaga mwili wake zinaendelea, ambapo awali taratibu hizo zilianzia jijini Dar es Salaam, kisha kule jijini Dodoma ambapo bunge lilipata fursa ya kumwaga na kisha wakazi wa Dodoma wakapata nafasi pia ya kutoa salamu zao za mwisho kwa hayati Dr. John Magufuli. Zoezi hilo pia liliendelea kule visiwani Zanzibar, na siku ya jana ilikuwa ni mkoani Mwanza ambapo wakazi wa Mwanza walipata nafasi ya kutoa salamu zao za mwisho kwa hayati Dr. John Magufuli, zoezi lililofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Watanzania walikuwa wengi ambao walijitokeza, ikiwemo wale walioenda kupokea mwili airport na kuandamana nao mpaka ulipofikishwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa siku ya jana viongozi mbalimbali walishiriki katika zoezi hilo, lakini pia aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda naye alifika katika uwanja wa CCM Kirumba kushuhudia tukio zima la kumwaga aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na baada ya Makonda kushiriki katika zoezi hilo la kumwaga Dr. John Pombe Magufuli kule jijini Mwanza, sasa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuandika kile ambacho yuko nacho moyoni. Ameandika hivi: pamoja na kukuona jana, bado moyo wangu unaamini umelala, hujafa. Rafiki, kaka na kiongozi wangu, utakapoamka usingizini, kuna jambo nitakwambia. Hivyo ndivyo alivyoandika Makonda. Lakini si Makonda pekee ambaye bado hajaamini kama kweli Dr. John Pombe Magufuli hatunaye, bali Watanzania walio wengi bado hawajaamini kwa hiki kitu ambacho kimelikumba taifa la Tanzania, kuondokewa na rais wa awamu ya tano ambaye ameweza kufanya mambo mengi sana katika taifa hili. Naam, mtazamaji wa Global TV Online, bado zoezi la kuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa siku ya leo linaendelea kule mkoani Geita, ambapo wakazi wa mkoa wa Geita pamoja na mikoa ya jirani wanapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho, na kesho mwili utapumzishwa katika nyumba ya milele kule kijijini kwao Chato huko mkoani Geita. Mtazamaji, endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Kwa niaba ya uongozi wa Global Group tunaendelea kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu ambao umelikumba taifa la Tanzania. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Wapinzani watetereke sana,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.